Ya siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Naamini kila mmoja yuko na afya njema, kila mmoja ni mzima kabisa. Aisee, leo niko na bahati kubwa sana, kwa mara ya kwanza kabisa nimekuja kumtembelea mzee wangu, ni miongoni mwa wasanii wa zamani, tuseme ndio ambao wametoa sanaa kutoka mwanzo mpaka hapa ilipofika. Naamini wengi tunamfahamu, tukisema ma legend wa sanaa huwezi kuacha kumtaja mzee wetu Jengua. So nikaona ni kitu kizuri sana kumtafuta na kwa mara ya kwanza kabisa kupiga naye story kupitia SNS. Niite Esco, baki na sisi na kuna mengi ya kuzungumza naye hapa, naamini kuna vingi utavijua kupitia interview yetu ya leo. Yeah, mzee, heshima yako kwanza.
Asante.
Kwa mara ya kwanza tunazungumza kupitia Simulizi na Sauti, unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia safi sana, najisikia vizuri kwa sababu mmenitembelea nyumbani.
Unajua bwana, nilikuwa napata baadhi ya maoni ya watu, mashabiki ambao wanapenda kazi yako ya sanaa. Bwana mtafute mzee bwana, mbona kama vile hatumuoni huku, umeona? Mimi nikasema basi ni kitu chema nikufuate na kuzungumza na wewe ili basi mashabiki zako ambao unajua kuna watu wameweza kukufuatilia tangu wapo wadogo mpaka leo na pengine hawajawahi kusikia kufanya interview. So nikasema ni kitu kizuri nikutafute mzee wangu.
Asante. Kwanza napenda niombe radhi mashabiki wangu kwa sababu mimi huwa sipendi sana interview. Kwa sababu kuna mambo makubwa mawili ambayo mimi huwa siyapendi. Jambo la kwanza ni kwamba kwa mfano kama magazeti, mtakalolizungumza sicho kitakachoandikwa. Kwa hiyo swala kidogo mimi huwa silipendi. Lakini jambo la pili, katika hizi media hizi, kwa mfano hizi TV na nini, sipendi kwa sababu nitazungumza yale nitakayozungumza, lakini mwisho wa siku nitajisifia mwenyewe, kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu hapendi mtu ajisifie mwenyewe, bali aache watu wamsifie. Hicho ndio kitu ambacho mimi sikipendi. Kwa hiyo mara nyingi huwa sipendi sana interview, sipendi.
Okay, nadhani tumekuelewa mzee. Bwana anasema watu wakimfanyia mahojiano kuna tabia kwamba mtu amezungumza hichi unaandika hichi, lakini pia hapendi kujisifia. Unajua kujikweza kweli sio kitu kizuri. Unasema ambaye anajikweza atashushwa. Oh, mzee wangu MzeeJengua au Sanadi, kwa sababu kwenye tamthilia maneno ya kuambiwa wanakufahamu kama Sanadi, mzee fulani hivi mchawi.
Yeah.
Tumekufahamu kwenye sanaa kwa kiasi kikubwa sana. Labda tungependa kujua safari yako ya sanaa, ni wakati gani ulijitambua kwamba mimi Jengua nafahamu kuigiza?
Sana safari yangu ya sanaa nilianza toka mwaka 73. Ndipo nilipoanza sanaa, lakini wakati huo nikiwa shule ya msingi Kigogo Darajani, ambayo sasa hivi inajulikana kama Gilman Rutihinda. Na niliweza kufanya tukio moja la ajabu sana, kwa sababu mimi kwanza kipaji changu kikubwa ni uchoraji. Nilikuwa ni mchoraji wa pictures zile za shule pale, lakini nilikuwa mchoraji wa picha. Lakini pia nilifanikiwa pale Kigogo Darajani. Unajua kuna bonde kuelekea Mzimuni. Sasa pale ilikuwa kuna shimo ambalo lichimba mchanga kwa ajili ya kujengea shule. Kwa hiyo shimo lilikuwa na nyoka wengi sana. Kwa hiyo peke yangu ndio nilijitokeza mimi kuchukua debe ya mafuta ya taa na kwenda kumwagia, tukaua nyoka 39. Yaani mimi peke yangu. Yaani ina maana asubuhi mlikuwa mkifika pale mnakuta nyoka amezagaa pale, wanaenda wanaota jua tuseme.
Okay.
Kwa hiyo mimi peke yangu nilijitolea, nikamwambia mwalimu mkuu, nikamwambia kipindi kile marehemu Salome Machia, nikamwambia hebu naomba debe ya mafuta ya taa. Nikavua shati nikalibeba kichwani, nikaenda kwenye shimo nikamwaga. Hatima yake baada ya masaa mawili matatu nikaenda pale nikawatoa nyoka 39. Na ndio maana mimi hata mpaka sasa hivi mimi ni mfugaji wa nyoka ndugu yangu. Of course, yeah.
Hey, hicho ni kitu kipya kabisa.
Mfugaji wa nyoka.
Unafuga nyoka kabisa?
Nafuga nyoka na hata mfano wake taka hapa nitakutolea nyoka utamuona.
Itabidi tumuone. Kwa hiyo sababu hasa ya kufuga nyoka ni kwa sababu ulikwenda kuteketeza nyoka hao.
Nilipenda kwa juu kwa sababu mimi sanaa yangu nianzia kikundi kimoja kinaitwa Katapila Dancing Troupe Mburahati. Baadaye nikaja kikundi kinaitwa Super Mwongozo. Nilivyotoka hapo nikaenda Muungano Cultural Troupe kwa mzee Norbert Chenga, ndio nilipojifunza kucheza nyoka na kufuga nyoka ya.
So unajua nyoka ni mdudu ambaye tuseme wengi wanamuogopa. Hata mimi mwenyewe pia ukiniwekea nyoka hapo kiukweli sitalala. Na nyoka tunafahamu iko na sumu kali nini. Unawezaje na kufuga nyoka, yani kumweza kumcontrol pengine asikudhuru na vitu kama hivyo?
Unajua mtu anaweza kafuga mbwa mkali sana, lakini yeye mwenyewe anakuwa ni rafiki. Lakini kwa mtu mwingine anakuwa ni adui. Hata mimi nyoka amekuwa marafiki sana kwangu. Yeah.
Kwa maana umekuzoea au vipi?
Yeah, amenizoea na najua jinsi gani ya kuweza kuwa handle. Yeah.
Kumbe nyoka anaweza kabisa akamzoea mtu ambaye anamfuga na akawa na shida.
Of course, ni kweli. Ndio ilivyo.
Na labda tuseme, kwa sababu unajua na mara nyingi ukiwa unafuga labda ni nyoka au labda mbwa, ukiwa unafuga kiumbe chochote kile, lazima kuna utaratibu labda wa kumlisha ili aweze kuendelea kuishi, maana bila hivyo anaweza akapoteza maisha. Nyoka wanakulaje?
Anakula kwa mfano kama mijusi hivi na nini na nini, hawa nyoka wadogo wadogo, wale wakubwa wakubwa wale siwezi kuwazoesha nyama, kwa sababu kuwazoesha nyama lazima utafutie sungura, watafutie nini. Lakini hawa wadogo wadogo nawafundisha mimi kula mijusi. Kwa mfano nikiwaambia watoto, nikiwatuma watoto mijusi wanaleta, nalisha. Kwa mfano kama mtoto wangu wa kiume anaitwa Ali, yeye ndiye anayewalisha.
Umezungumzia nyoka wakubwa na wadogo, kwa maana hiyo unafuga nyoka wakubwa na wadogo.
Yeah. Ndio.
Jumla una nyoka wangapi kwenye banda lako hilo?
Kwa sasa hivi nyoka wale wakubwa wako kwa mzee Albert Chenga, maana sikai nao hapa mimi. Bali hapa ni mdogo tu mmoja na nitoka Mbeya kwa ajili ya maonyesho, ndo ninaye hapa, lakini mara nyingi wanakaa shamba.
Na waga unatoa meno au ni vipi?
No, siwezi kuwatoa meno kwa sababu nyoka ukimtoa meno anakuwa ni adui kwako, kwa sababu anajua na kila anapokuona anajua atakunitoa jino.
Si hatari hiyo?
Mfano kama wewe mtu anakung'oa jino bila ganzi. Kwa hiyo inakuwa lakini kama usipokuwa na taratibu ya kung'oa meno hakuzuru. Hakuzuru, hawezi kuzuru.
I say, unanishawishi lakini bado inakuwa ngumu kuweza kuwazoea, unajua.
Mimi nitakupa nyoka mchezee.
Mzee, hiyo. Huo mtihani.
Ya, isipokuwa nyoka, na unajua hata wazee wa zamani walikuwa wakiwajua nyoka, ukiwajua kama amesafiri, anapokuja anajua kabisa kwamba mimi mke wangu labda ametoka nje ya ndoa au labda yuko katika siku zake. Kwa sababu nyoka hata kama akiwa wanawake wako chini hapa, atakayemwangalia sana kuna mawili. Either jana lala vibaya au yuko katika siku zake. Ya, ndio kipimo hicho.
Kwa ukisafiri au una haja si uache mtu si nini, nyoka peke yake ni mlinzi tosha.
Haina haja, hata mimi mwenyewe ninapokuwa nimelala vibaya siwezi kumshika. Maana najua lazima atanizuru tu.
Watu wameelewa hiyo, chukua hiyo. Nyoka bwana ni mlinzi tosha. We safiri, mwache mkeo, mwachie tu nyoka. Ukirudi pale kama alitoka basi lazima yule nyoka pale atakupa viashiria, atakupa sababu ya msingi na utajua, si ndio?
Kweli, na nyoka hawezi kumgonga mtu hivi hivi. Na ndio maana kuta mtoto mdogo hata siku moja. Mimi nawapa watoto wadogo hapa wanachezea nyoka, lakini hata siku moja nyoka hawezi kumzuru mtoto mdogo, sababu kwanza hajaujua mchezo mchafu. Na kama unavyojua kwenye vadini ameambiwa kwamba nyoka ndio atushawishi kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo anapokuwa yuko porini nyoka, anaposikia sauti yako au anapojua kama kuna kitu kinakuja, hukimbia. Kwa sababu nyoka ingekuwa anamtafuta binadamu kwa ajili ya kumgonga, tungegongwa wengi sana usiku mapolini humo. Lakini anapohisi kwamba kuna kitu kinakuja, anakimbia, anajificha. Ukiona mtu kagongwa na nyoka, aidha akamkanyaga au kaenda kufanya mchezo mchafu polini, hapo hauwezi kuacha. Hawezi kuacha.
Kwa hiyo akiona kabisa kwamba mtu bwana alipotoka huko si salama, anapita na wewe.
Of course, anapita nawe lazima.
Okay. Sawa, aise, hiyo tumepata mpya kabisa, ndio maana watu walikuwa wanaomba kusikia. Nadhani wengi hawajui kama wanafuga nyoka.
Ndo wajue sasa. Wajue.
Sawa, turudi kwenye sanaa. Umekuwa ukicheza uhusika mbalimbali, lakini wengi sana, mimi mwenyewe nilikuzia kukuona ni mzee, yani JENGUA mzee fulani hivi mkatili, mkorofi kweli kweli, yani unajua, na ukivaa nafasi hiyo unaivaa kweli kweli. Kwa kuanza, nini hasa kilipelekea kubezi kwenye nafasi hiyo?
Asante sana. Mimi kama ulivyosema mwenyewe kwamba mimi kila nafasi nacheza. Na hii siri yake kubwa ni kwamba ni mazoezi tu. Lakini wapo makarakta ambao wengine au wachezaji wengine ambao hawazimudu nafasi. Ukimpa nafasi fulani kwamba mimi siwezi. Lakini mimi ukinipigisha suti ofisini nakaa.
Ukinipigisha kama mzee mmoja ambaye yuko kijijini wa kawaida mkulima nafaa. Ukinipigisha kwa mfano labda pengine kama kamanda polisi au nini nafaa. Yani sehemu yoyote kama mchawi, kama labda mganga au hata sehemu ya ushehe au sehemu ya padri, uchungaji, mimi nafiti tu kwa sababu ya mazoezi. Kikubwa ni mazoezi tu.
Ya kweli, na nimeona kwenye tamthilia ni Sarufi, ni umecheza mstaarabu sana.
Sarafu.
Sarafu ya umecheza mtu mmoja hivi mstaarabu kweli kweli, nikasema kweli mzee ni kiraka, kila sehemu anakaa.
Yeah.
Kuna mapozi fulani hivi katika filamu, labda ukiwa unachungulia kwenye ukuta hivi unakuwa una jicho fulani, unakuwa unavaa uhusika, yani sura yako, yani sura, yani kila kitu waga kinatokea. Ni mtu ambaye unaweza kuvaa karakta mpaka usoni. Wasanii wengi wanakuwa wanashindwa. Wewe umewezaje?
Ndio maana nimekwambia kitu kubwa, mchawi mkubwa ni mazoezi tu. Mimi naweza nikakaa hivi nikatetemesha mdomo mpaka pua nikatetemesha. Yani kuonyesha kwamba nimeshika hasira sana. Ni mazoezi tu. Kwa sababu gani? Unajua matamshi yanakwenda kulingana na jinsi mpaka sura inavyokuwa. Lakini utakuta mtu anazungumza maneno makali lakini sura yake haisomi. Na kinachotakiwa kwamba msanii, maneno yako unazungumza na sura yako isome, ieleze. Sasa mtu anaweza kuzungumza maneno kali kwa sababu haiwezekani utafune mahindi alafu mtu unapiga uruzi, inawezekana?
Mzee mzee anasema anaweza akatetemesha mdomo mpaka sura, yani kuonyesha kwamba amekasirika. Tunaweza kuona kama sekunde kadhaa uko unaangalia mashabiki zako.
Mtihani kidogo ndugu zangu mashabiki. Wewe hivi unanijua unijui? Na roho mbaya kuliko malaika motoni mimi.
Sasa mimi nikionaga hivyo chikaga na furahi sana na nakuwa na enjoy kuangalia filamu. Tumezungumza kuvaa husika huo wa roho mbaya, mzee fulani mkali, na sometimes tunaona wanacheza kwenye familia, labda uko na mkeo na uko na mabinti zako pale, unakuwa unawatesa sana familia yako. Lakini pia ni filamu gani inaitwa Big Surprise nadhani.
Yeah.
Ile bana ulicheza binti yako, mwanao, ni mwanao nadhani Odama alikufa maiti yake ya siku 4, ukaikataa ile maiti.
Alikuwa Odama. Kwenye filamu yake. Yeah.
Ile ni sini ambayo inakuwa ni ngumu sana kuona mzazi amekataa maiti ya mwanae ambaye
Alafu naomba mke wangu chukua jembe, twende shamba tukalime.
umeona
Na nisikuone una majonzi. Mwanangu ameenda kwa miguu yake mjini na atarudi kwa miguu yake, nisikuone. Chukua jembe twende.
hapo amekufa. Ya, kiukweli ilikuwa ni sini ngumu sana kuona mzazi, umeona binti yake amefariki lakini wala hajali kabisa. Mara nyingi wasanii mkicheza nafasi kama hizo, unakuta jamii inaweza ikakuchukia, ika jamii haikupendi kwa sababu ya uhusika ambao umeuvaa, na wakahisi pengine mtu yule yupo kweli. Kupitia sini ile ambayo ulicheza na Odama, isha kutokea labda mtu akaja labda akakukaripia, akakuchukia, umeona, akakusemea maneno mabovu kwa sababu ya sini ile?
Unajua ni kweli kwamba nimekaa katika karakta ya kufundisha. Lakini jamii yetu sasa hivi sio kama zamani. Hivi kwa mfano wewe unaishi na mtoto wa mtu. Mnaishi kwenye uzima. Anapokuwa amefariki utampeleka kwa nani wakati hujajionyesha kwa babake? Kwa hiyo hii tumewafundisha wale watu ambao wanaishi na watoto watu lakini hata kwao hakujui. Kama umeona. Utaishi na mtoto wa mtu kwao hata kujui, wazee wake wajui, na wala wewe hujaitambulisha. Kwa hiyo ile nimewafundisha watu ambao wanakaa na watoto watu kwao hawajatambulisha. Unajua utambulisho, kwani tumeomba tuoe? Kwani tutoe barua ili tujitambulishe kwa wazazi wao. Litakalotokea lolote ile unaweza kuweza kulikabili. Sasa yule kwa hajaoa hajafanya nini, matokeo yake mtoto kafariki. Hawezi kuzika yeye. Unaona? Na nashukuru kwamba nimeelimisha watu. Kwa mimi mwenyewe binafsi kwa mkono wangu nimepeleka barua 6 kuwapelekea watu ambao walikuwa wanaishi na watoto watu bila kujitambulisha, baada ya kuona ile filamu.
Okay.
Wakanituma mimi. Kwa hiyo nadhani ni jamii nyingi sana imefanya kitu kama hicho. Unajua kuna kitu kimoja. Mimi nasemaga ukweli. Siku zote nasema ukweli. Hata sisi katika jamii yetu ya Afrika sasa hivi, kina mama ndio wanaoharibu sana watoto wao. Kina mama yote yule wanaharibu watoto. Unajua mzazi unatakiwa uwe mkali kwa mtoto. Ingawa unampenda, usijionyeshe kwa unampenda. Mfanyie vile vitu ambavyo unampenda. Wewe unakuta mtoto anakuwa jizi na nini napelekwa polisi, alafu mzazi unakwenda pale, unakwenda kumtolea zamana. Mara pika rudi anatolea zamana. Mara tatu atajifunza nini? Anajua mimi hata nikikosa mzazi atafanya hivyo. Na kina mama nasemea hivyo. Siku moja nilikuwa na wazazi wenzangu, jamani, katika wazee tuliokuwa hapa, nadhani kila mtu ana mtoto wa kike. Nani ambaye asielea mtoto asiyekuwa na baba? Wote wamenyamaza. Ina maana wote sisi wote wenye wazazi tuna wajukuu wasiokuwa na baba. Kwa sababu mtoto wa kike anakwenda kupata ujauzito akamwambia, usinitishe bwana, mimi na baba yangu na mama yangu bwana. Kwa hiyo mtoto anamchukua kule anampeka kwa mzazi wake. Unakwenda unampokea. Kwa mwezi analeta shilingi 10,000, 5,000. 5,000 itatosha chakula, 5,000 itatosha matibabu, 5,000 itatosha kuvaa. Lakini wewe mzazi uko una akili unampokea. Ina maana anaenda kutafuta mtoto mwingine. Ndio maana siku zote mimi nasema unaposomesha mtoto, watu wasiosomesha mtoto wa kike, kweli umesomesha jamii. Mimi nimesema kweli. Kwa sababu unasomesha mtoto wa kike mwisho anakuletea watoto watano sita wasiokuwa na baba. Somesha familia hiyo.
Yeah. Ni kweli kabisa na umezungumza vyema. Okay. Kupitia filamu zako ambazo umecheza nyingi ikiwemo hiyo Big Surprise, ishawahi kutokea labda mtu amekuchukia kabisa akawa hakupendi kupitia filamu?
Ni kweli. Ni wengi sana. Siku moja nimefika Mbeya kule, mama mmoja aliambiwa na jukuu zake, bibi mmoja, bwana yule mzee anacheza katika roho ya kikatili amekuja. Bibi yule akamwambia nipelekeni, akampeleka mpaka pale kwenye hoteli niyofikia mimi. Akasema, baba una roho mbaya kweli wewe. Hivi kwa nini usijirekebishe? Ina maana huko mjini huko unakokaa wewe hakuna wachungaji. Basi mama alikaa akaanza kunikemea, akaanza kuniombea pale na nini, akasema mimi naomba uokoke baba, sababu umri uliokuwa nao na mambo unayofanya sio. Sasa hivi jitengenezee njia nyeupe mbinguni. Basi nikamwacha akafanya mambo yake na nini. Lakini siku moja Kariakoo natembea, mama mmoja, sema MzeeJengua kwa wapi? Basi alivyokuja mama akafikia atakumsalimia, akaninasa kofi.
Kweli?
Nikaondoka chini. Jamii nyingi sana ilikuwa nafikiria kwamba mimi nina roho mbaya kama vile. Lakini sijawahi kuikaripia familia yangu, sijafanyaje. Isipokuwa nina amri moja tu ndani. Nikisema amri yangu ni hii, ni ile ile tu. Basi sigeuki.
Okay.
Mimi na siku zote nasema ukiona mtoto wa kike anapata ujauzito, mama yake anajua. Wala baba usihangaike, mama yake anajua. Kwa sababu mtoto, mama, mimi naona mama ile nguo ndani ya kununulia baba ile iko wapi leo naenda kwa mkweo. Haya mama nenda. Kwa hiyo usiwahi kuchelewa kurudi kwa sababu babako akirudi ataniuliza mimi. Unaona hatima yake mwisho anaambia bwana ukienda huko mwambie basi baba urudi na kipaji cha kuku, mwambie baba nini kipaji cha kuku. Kwa hiyo tayari ni kwamba anaelewa. Mimi nakupa mfano mmoja. Mama anaweza kukaa hivi, anaambia mwanae kuna vipele mgongoni. Au anaenda kumwogesha. Wewe ulishawahi kuona mtu wa kiume mwanamume amekaa hivi anaambia mwanae kuna mgongoni au nichezee ndevu? Zaidi ya kumnyoa nywele au kumnyoa ndevu basi. Au mtoto wa kiume amwambie baba ile nguo yako ndani niazime kidogo au kiatu chako niazime. Haiwezekani. Kama baba anatoa kiatu kwa mwanae akitoa moja kwa moja, sio vya kuazimana. Na kama wapo watu namna hiyo, mimi nasema wajinga hawajielewi wazazi namna hiyo. Mzazi hutakiwi uwe na rafiki na mtoto. Uwe na msimamo. Unapokuwa na msimamo mtoto hawezi kuharibika. Lakini we utakuta mzazi mtoto wako wa shule yuko shuleni kwa sekondari alafu wa kike ana simu ya bei mbaya, pengine 200,000, 300,000, 400,000. Hela wanaompa shule shilingi 500. Alafu anasema mama kasimu kako na kinavosha kidogo mimi niongee na mtu. Wewe kama mzazi unampa nini mtoto? Kwa hiyo jamii nyingi inaharibika kutokana na sisi wazazi tunawaharibu watoto wetu, wala sio kitu kingine.
Wakati naongea nikaa najiuliza, nawaza nikasema kwa mfano sasa najiuliza, ndio wewe mtoto wa kike ambaye unaishi kwa MzeeJengua alafu namletea ujauzito, sijui utakuwa na hali gani?
Nitaifanyia pension ya panga.
Yaani haina ganzi, haina sindano, haina yuso, haina nyuzi, haina pamba wala haina bendeji. Siwezi kukaa na mtu haramu. Na siku hiyo akinikuta malaika yangu yenye roho mbaya kuliko malaika motoni afunguliwa mnyororo, nitamchanga vipande vipande mwili wake kama mtu anavyoweza kumchinja kuku na kumpunyua manyoya, yani kichwa, shingo, vipatio, mgongo, gungunyo, bungubungu, tumbo, ikiwemo utumbo wenyewe, filigisi, bandama, mapupu, paja, ugoko, vidole mpaka kucha.
Kwa hiyo kama wewe ni binti sasa, shughuli unayo. Kama ni binti wa MzeeJengua alafu kamletea hicho kitu, shughuli unayo. Mzee wangu kwanza, labda ni kwa sababu wewe ni msanii ambaye umeanza sanaa kitambo, hata na marehemu Mzee Majuto pia ni miongoni mwa wasanii ambao walitoa sanaa yetu ya filamu mbali. Tukipenda kujua ukaribu wako na marehemu Mzee Majuto ulikuwaje?
Alikuwa ni kaka yangu, na alikuwa ni kaka yangu, na alikuwa nikipata wosia kutoka kwake. Na hata hivi ninavyozungumza kwamba kauli yake aliyotoa mdomoni kwamba mimi ndiye niwe kiongozi wa familia yake. Hata umauti uliompata wanaye pia wananichukulia ni baba yao kama kaka yao sio baba yao. Lakini pia maana baba yao kufa alikuwa anatenda kule Mombasa. Kwa hiyo ilibidi wanichukue mimi nikaenda kule Mombasa. Kwa hiyo tenda yote ambayo ilikuwa marehemu Mzee Majuto wananipa mimi. Kwa hiyo mimi ndio kiongozi wa familia Mzee Majuto.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa kama ndugu yani.
Ni ndugu hasa kabisa, kwa sababu tulianza wote sanaa. Marehemu Mzee Majuto, Amri Athmani, tulikutana tukiwa DDC Kibisa Ngoma Tupu. Ndio tulipokutana pale mpaka mimi nikahamia Muungano pamoja na marehemu Black Chitosa. Ndio tulipokutana na Pembe kule.
Okay.
Pembe tulikuwa wote Muungano Cultural Troupe.
Okay.
Yeah. Baada ya hapo nikaenda JWTZ kwa marehemu Mzee Komba, lakini sikukaa sana, nikarudi tena Muungano. Ndio mpaka Muungano unavunjika. Ndio bado Muungano haijavunjika, mimi nikaa nimeanzisha kikundi kinaitwa Chemchem Arts Group au Kidedea.
Okay.
Yeah.
Kidedea ya nakumbuka. Aisee, kumbe wewe na marehemu mlikuwa ni ndugu kabisa.
Ndugu kabisa, ndugu kabisa, ndugu kabisa wa ukaribu kabisa.
Okay, sawa.
Na kila siku ienda kwa Mungu tulikuwa hatukosi kuongea kwenye simu. Na alikuwa akija hapa nyumbani, mimi kwake nakwenda kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwanzoni nilizungumza na mzee akasema bwana yeye anafuga nyoka. Na hapa chini kuna box, hebu tutulee bwana hapo. Humu bwana, ili kutuonyesha kwamba kweli anaifanya hii sanaa. Amevua gamba. Halo, halo. Ehe. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kweli kabisa mzee wangu. Huyu mtu Mbeya hapo.
Nilienda naye Mbeya kimaonyesho. Yeah.
Mshike vizuri usi
Yeah, ni huyu hapa.
mzee kwa msogeze msogeze upande wako.
Ni huyu hapa jamani.
Aina gani hiyo?
Huyu aina fulani ya nyoka fulani ambao wanakaa majangwani.
Tayari kabisa.
Lakini nao chatu pia, nao mpaka kobra nao pia. Yeah.
Kwa hiyo ana meno kabisa hapo.
Ana meno kabisa.
Arushi mate.
Huyu arushi mate, anarusha mate anarusha mate peke yake ni kobra.
Mzee msusu. Mgeuzie upande huo huko.
Anarusha mate peke yake ni kobra, sio?
Angalia sasa akakuuma.
Hawezi kuniuma.
Kwa hiyo ni sanaa kabisa.
Ni sanaa kabisa. Yeah.
Haya mzee wangu muingize bwana.
Asante sana. Njoo mchukue mwanangu. Uonyeshe maji.
Huyu pia ni anaweza kumhudumia.
Ya ni mwanangu ambaye anamhudumia.
Da, jamani, tumeshuhudia kabisa nyoka ambaye mzee wangu anamfuga hapa, na mmeona ni kwa jinsi gani anaweza kabisa kumuhandle vizuri, yani bila wasiwasi. Mimi hali yangu hapo ilikuwa si hali, ilikuwa na wasiwasi mkubwa, lakini ya tumeweza kuliona hili na kiukweli mguu wangu haujakuwa wa bure. Nimeona vitu vingi sana. Mzee, kwanza hongera.
Asante sana ndugu yangu.
Kwanza si kazi rahisi kwa sababu
Ndio sanaa. Ndio sanaa ya msanii, lazima uwe ni mtu kubadilika badilika.
Sawa. Upo katika tamthilia Maneno ya Kuambiwa, unafanya vizuri kabisa kama mzee Sanadi, mzee fulani mchawi kweli kweli yani. Yeah, labda nini kinafuata sasa baada ya Maneno ya Kuambiwa? Labda kuna filamu ambayo pengine ipo jikoni mnapika?
Kwa filamu kwa kweli ni nyingi, maana kila siku enda kwa Mungu tunashuti filamu. Na hata hivi leo umekuja hapa ni jana tu nimeondoka Kibaha, lakini jioni tena naondoka naenda sehemu moja tu Mandege kwenda kushuti filamu. Lakini pia nina safari nyingine ya kwenda Burundi, kwa sababu mara nyingi hizi nchi zilizo Afrika Mashariki hizi nimeshatembelea Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, Malawi, Msumbiji, nimeshaenda. Lakini kwenye tarehe 20 nitaenda tena Burundi.
Okay.
Watu wa Burundi wananipenda sana kwa sababu
Yeah, hiyo ni ziara ya kisanaa, au sio? Tunakufahamu kama
kuna huyu mtu anipigia simu hapa sasa hivi na safari naye kwenda Zimbabwe, sababu filamu zetu huko kote zinafika. Na ninashukuru na washabiki wengi sana.
Ya kweli.
Lakini ndugu mtangazaji, napenda tu niwaambie watu. Watu wengi wanafikiri labda mimi nakaa Masaki, Oysterbay. Mimi nakaa Uswahilini kama ulivyonikuta huko.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Kwa sababu nimezaliwa Uswahilini na nitaendelea kuishi Uswahilini mpaka kufa kwangu.
Sawa, hizo ni ziara za kisanaa. Sanaa ya uigizaji inamfanya mzee wetu Jengua kupiga ziara nchi zote hizo. Wengi tunakufahamu kama Jengua. Majina yako halisi unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Bakari Funga Funga.
Mohamed Bakari Funga Funga. Ehe. Labda cha mwisho cha kushare na mashabiki zako kupitia SNS.
Mimi nashare na mashabiki zangu kwa kuambia kwamba wao wanakaa tayari kwa kuangalia movie nzuri tu. Na kwa sababu mimi mwenyewe nimeandaa movie ambayo inaitwa Nimemchokoza Chizi, ambayo inachezwa katika mazingira ya Uswahilini tu. Kuna nyingine inaitwa Michezo ya Watoto, wategemee na itakuja. Kuna nyingine inaitwa Mwanambacho, wategemee inakuja. Penzi la Mlemavu nayo inakuja. Baba Watatu inakuja. Lakini zote kama ninavyokuambia nimechezea Uswahilini katika matukio yote ya Kiswahili. Unajua watu wengi nimegundua kwamba hawapendi. Utakuta watu wanacheza katika mahoteli makubwa, majumba makubwa, magari, wakati sisi sio hadhi yetu. Wenyewe wanacheza kwenye majumba makubwa, hadhi ya, unakuta mtu anacheza kama tajiri, hana talent ya utajiri. Yaani ile physical appearance yake ile haionyeshi kama ni tajiri. Halafu mara nyingi movie zetu sisi tunaharibu kitu kimoja, niwaambie mashabiki. Ni kwamba ni kweli kwamba yani story inavyoanza, inavyokwenda na inavyoisha ni tofauti kabisa. Na zingine ni kwamba watu hawashiki uhalisia wao kamili kama ulivyosema. Unakuta kwa mfano mimi na au wewe kijana na movie yako umeiandaa wewe mwenyewe, unataka acheze demu yako wakati yeye sio msanii, hajachukua mazoezi. Kwa hiyo hawezi kuitetea haki. Ndio maana zamani tulikuwa na kitu tunafanya audition. Yaani nafasi moja anacheza watu si chini ya 5 au 10. Mpaka tunakaa wote tunakubaliana kwamba bwana huyu anafaa kucheza nafasi hii.
Okay.
Lakini mimi bwana mtangazaji nikwambie kweli wa mashabiki zangu, mkiona movie nampiga mtu makofi nampiga kweli, wala sipigi kisanii. Haijaitendea haki ile sehemu, sasa niangushe. Lao nikiona nimheshimu sana ndio naambia toka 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 nisikuone toka. Basi mjue. Lakini kama mtu tutaenda vizuri anavyocheza, mtaona tu sini itakuwa safi, simpigi mtu makofi, simchukulii panga wala simfukuzi. Tutacheza vizuri.
Yeah, nadhani umekusikiliza. Aisee, nilikuwa na mzee wangu Jengua, nimekuja hapa nimeongea naye mengi, japo kuna mengi ya kuzungumza naye. Naamini siku nyingine nitakuja tena kuzungumza na wewe, unikaribishe.
Asante, karibu sana. Ni baba watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Ntukaneni, wa pili wa kuja hapa huyo anaitwa Kundugeni, lakini mtoto wangu wa tatu anaitwa Kindimu. Leo ametimiza mwezi wa pili kamili.
Okay. Sawa mzee. Aisee, baki na sisi, niite Esco.
Asante. Ciao.